Katika kujaribu kupunguza ajali katika kipindi hiki cha sikukuu, tumeamua kujitoa katika ofisi zetu sote, kuanzia makao makuu ya kikosi ambako yuko mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, wako wasaidizi wake sisi ambao tunamsaidia, lakini pia wasaidizi wake wa ngazi ya mikoa, wa ngazi ya wilaya, sote tumeingia barabarani kusimamia sheria, kufanya operation, lakini pia katika kutoa elimu. Tunaamini kwa kufanya hivyo ajali zitakuwa hazitokezei, na huo ndio mkakati ambao kwa sasa tunautumia. Tumekuwa tunawateremsha na kuchukua hatua kwa watu ambao wanapangwa katikati ya basi. Hatupendelei kabisa basi limepakia watu 60 alafu kuna wengine wamepangwa kwenye ile korido. Tunawateremsha, tunatafutia usafiri mwingine, tunatoa elimu, na pale pa kuchukua hatua za kutoa adhabu tunatoa adhabu kwa mujibu wa sheria. Pia tumekwenda kwa vijana wa mijini, bajaji, bodaboda, lakini pia na hizi haisi zinazotoa huduma katika miji. Humu tumepima watu madereva wale pombe. Unajua kama ulilewa saa 8 za usiku, alfajiri ukaja ukachukua gari, tukikupima tutabaini uwepo wa pombe ndani ya damu yako. Tunashukuru Mungu, Iringa tulifanya hili, Njombe pale tulifanya, lakini hatujakuta dereva yote mwenye alama ya kulewa. Hata mabasi makubwa tunapowapima, wao ndio wameacha siku nyingi baada ya kuwafuatilia kwa karibu. Pia leo tumeona tujazungumza na madereva malori hapa, tuwape elimu ya kwa nini wanapata ajali, kwa sababu katika barabara unaweza usikute ajali za magari mengine, lakini malori ukayakuta yamekaa pembeni, ingawa hakuna madhara, lakini kiufupi ni ajali barabarani. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kwa dereva yoyote aliyekwenda shule, na tunaamini hawezi kuwa dereva kama hajaenda shule, kwa sababu tunaamini kwamba kazi ya udereva ni sawa na kazi nyingine yoyote ambayo inahitaji taaluma. Wayazingatie haya. Michoro inasema, alama zinaongoza, lakini pia kuna askari wetu wamekuwa wakishiriki katika kuongoza. Tukifata haya mambo, na wananchi wetu wanaotembea kwa miguu na wao pia hawako juu ya sheria, ndio maana wamewekewa maeneo maalumu ya wao kuvuka. Tunaamini kwamba ajali iko siku Tanzania itakuwa haina ajali.
Nilikuwa naomba kitu kimoja afande. Unajua si Tanzania elimu ya usalama barabarani imechelewa.
Ndio.
Sasa nilikuwa naomba kama mnaweza kutengeneza labda mitaala, elimu ya usalama barabarani ianze kufundishwa toka watoto wa darasa la kwanza.
Sahihi.
Kwa wengine sisi tunaotoka vijijini tumekuja kujua hapa mjini.
Sababishi kikubwa mlichokiongea ni kweli, ni usingizi, lakini usingizi ule na wenyewe vile vile unasababishwa saa ingine na majukumu tunayobebeshwa sisi madereva. Kwa hiyo hilo lenyewe mkienda kitutetea litatusaidia. Kwanza, unapotoka Dar es Salaam, matumizi mengi unayabeba wewe mwenyewe dereva. Saa nyingine unaweza kukuta gari inadaiwa alafu si wewe, lakini kwa sababu gari unaendesha wewe, imekutwa na deni, ile pesa unailipa wewe kwa mfuko wako, alafu ni kosa la gari. Unatoka pale unapopaki, parking zile sio za serikali, ni parking za watu binafsi, unatakiwa ulipe. Saa nyingine unalipa wewe dereva mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana saa nyingine mtu anafidia ule muda ili asilalelale sana akatumia pesa nyingi, inabidi atumie muda ule kutembea.
Ndio.
Haya, bado labda ukitoka hapa au hata ukitokea kule TRA bado wanahitaji muda wao. Kwa hiyo saa nyingine unaweza kukuta muda wako wa kupumzika unatamani, lakini ukiangalia muda wa document bana.
Inapotokea ajali sisi tunapima, tunachukua maelezo ya mashahidi, tunaangalia mazingira, tunamjua nani mkosaji wa ile ajali. Ukiacha on the face of it kwamba huna driving license ambalo lenyewe ni kosa, lakini hata yale mazingira ya ajali yanatuambia nani mkosa kutokana na ajali hii. Kwa hiyo kwenye upelelezi wa chanzo cha ajali huwa hatubabaishi. Kama huna driving license ambayo yenyewe ni kosa, pia kwenye chanzo cha ajali tunakisema kwamba ajali hii imesababishwa na dereva wa pikipiki au imesababishwa na dereva wa gari. Tujitahidini tufahamu sheria, tujitahidini kuzifuata sheria. Kila mkoa mpaka makao makuu tuna dawati maalum la elimu kwa umma, lakini miongoni mwa maeneo ambayo tunafikia mara kwa mara ni shule zetu hizi, kuanzia wale watoto wadogo, primary, sekondari mpaka vyuo sometimes tunakwenda. Kwa hiyo mawazo yako ni sahihi, na tunahisi kwamba tutambadilisha mtoto mdogo, maana yake atakapokuwa mkubwa atakuwa na mentality ya kiusalama barabarani. Wengi wetu ndio hili zao tulokuwa nalo hili, hawajali, hafikirii maisha yake. Lakini tokea juzi tunapita humu, hata kwenye mabasi tunakuta abiria wenyewe wanafunga mikanda, wanajua faida ya kufunga mkanda, wanajua kama hujafunga mkanda madhara yake ni makubwa kama Itatokea ajali. Kwa hiyo tunashukuru tutafika, tuliko siku na sisi tutakuwa katika nchi ambayo uelewa wa usalama barabarani watu wetu wanao vya kutosha.